والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Jazakallahu khairan. Allah kujalie hasanati zako katika mizani ya hasanati yaum alqiyama, na kulinde na kuhifadhi ya Rabbi, na udumu katika usomaji wako na kuitumikia Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, sahihi sitaki kupoteza nafasi, nampisha daktari wetu atupe aliyotuandalia leo inshallah kwa nasaha zake. Barakallahu fik. Tafadhali mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu nuru samawati wal ardh, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja, azzujajatu kaannaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakah zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyyah yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadhribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Allahumma hdina linurik. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aijalie ndoa hii iwe ni katika aloyasema kwamba yahdillahu linurihi man yasha, iwe bwana harusi kama huyu Mwenyezi Mungu atamkundulia njia yake ya ndoa hii iwe ni katika njia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yamridhisha. Siku ya Ijumaa Kwenye munasaba kama huu ambao kwamba bwana harusi yasubiri kukabidhiwa mke wake na walohudhuria wanasubiri kushuhudia tabaruk ya munasaba huu, si wakati mzuri wa kurefusha mazungumzo. Nitazungumza nukta moja, kwa nini ndoa zetu hubadilika zikawa ni visasi na chuki. Kwa nini mtu uliompenda ukawa uko tayari kufanya lolote kwa ajili yake, ukawa tayari kukosana na familia yako kwa ajili yake, kisha huwa vipi mtu yule ikawa ni visasi na vita na chuki? Nitaeleza sababu moja ambayo kwamba ulama wameeleza ni kwa nini ndoa hubadilika ikawa chungu, ikawa ni visasi. Ndoa hubadilika ikawa ni vita kwa sababu wenye kuingia katika ndoa wanapoingia ikiwa hawana ufahamu kuihusu ndoa, matokeo yake ni watakapopata zile challenges na tahadiyat za ndoa, maamuzi yao walioingia nayo hubadilika yakawa maamuzi tofauti. Sharti ukiingia katika ndoa uingie ala ilm, kwa ufahamu kuhusu ndoa. Nasaha zangu kwa bwana harusi, lazima ajue yoingia katika ibada gani. Ndoa si event kama eventi za kawaida. Ndoa ni kama kwenda Maka, bali ni zaidi ya kwenda Maka. Ndoa ni kama kwenda kuswali adhuhuri msikitini, bali ni zaidi ya kuswali adhuhuri. Ndoa ni zaidi ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Ndoa ni zaidi ya kutoa zaka ya mali yako kwa mwaka mzima. Mtume sallallahu alayhi wasallama fi hadithin sahihi asema, atakayeoa faqad kamula shatru dinihi falyattaqillaha ala shatri albaqi. Faqad kamula shatru dinihi, kufunga na kupiga shahada na kuswali na kutoa zaka na kuhiji na kusoma Qur'ani na kuleta istighfari na kuswali tahajjudi na dhuha na ibada zote ni nusu. Ndoa ni nusu nyingine. Kwa nini ndoa imekuwa kitu kikubwa kiasi hichi? Kwa sababu ukamilifu wa swala ni kupitia ndoa. Ukamilifu wa hija na umra, mwenye kuhiji ikiwa ana mke ni tofauti na mwenye kuhiji ikiwa hana mke. Mwenye kuswali adhuhuri, alfajiri, isha, maghrib na swala zingine ikiwa ana mke ni tofauti na anaoswali na ikiwa hana mke. Kwa hivyo atakiwa mwenye kuoa ajue kwamba ndoa ni kitu kikubwa sana, ni masulia. Ndoa imezungumzwa ndani ya Qur'an. Kijana wetu ametusomea aya nyingi, lakini kuna aya maarufu husomwa kila siku na watu wanaijua, na hadithi husomwa nyingi, lakini nitazungumzia kama wasia wangu kwa bwana harusi kuhusu nukta mbili. Bwana harusi, nisikilize kwa makini. Kwenye ndoa kuna masharti mawili. Sharti ya kwanza ni imsakun bima'ruf, na sharti ya pili au tasrihum biihsan. Imsakun bima'rufin ni uchague moja kati ya mawili. Bwana harusi, baada ya dakika hizi chaguo moja kati ya mawili, na walooa pia ni uchague moja kati ya mawili. La kwanza ni imsakun bima'rufin, ni yule mke umshikilie kwa uzuri, kwa wema, kwa mapenzi, kwa utaratibu ambao kwamba hautamfanya yule mke ahisi dhiki na ajute kuolewa na wewe. Ikiwa haiwezekani, option number 2 ni au si wa. Haiwezekani kuwe na imsakun bima'rufin na wakati huo huo kuwe na tasrihum biihsan, haiwezekani. Katika lugha ya Kiarabu kukitumika neno au, maana yake ni ya imma ya imma, aidha imsakun bima'ruf haiwezekani, kinachofuatia ni tasrihum biihsan. Watu hutafsiri wakasema ati watu waishi kwa wema na ikitokea la kutokea waachane kwa wema. Maana yake Ni aidha muishi kwa wema au muachane kwa wema. Haiwezekani muishi kwa wema kisha muachane kwa wema. Nitarudia tena, khiari ni mbili. Mke unaishi naye, ishi naye kwa wema. Ukishindwa kuishi naye kwa wema, maana yake imsaku imeisha. Kinachofuatia ni tasrihum biihsan. Ili mpate kunielewa kwa uzuri, bwana harusi, kuna bwana mmoja alikuwa na mke wake. Yule mke akawa humpa dhiki yule bwana. Wakaja washauri kuja kumshauri, wakamwambia, huyu bibi anapokutesa, kwa nini usimuache? Yule bwana akatoa jawabu hili, akasema, ile dhiki ninayopitia kupitia mwanamke huyu, singependa dhiki hii itoke hapa iende kwa Muislamu mwingine. Nikimuacha huyu mwanamke atawenda kumtesa binadamu mwingine Muislamu mwenye imani yake. Wacha niyastahamili mimi mpaka kufa. Huu msiba wa huyu mwanamke ni ustahamili mimi, ili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nipate malipo. Yani imsakum bima'ruf haimaanishi lazima ndoa iwe na furaha, la, wala haimaanishi lazima mke ni almar'atu saliha. Aweza mke akawa ni muovu, lakini ndoa ikawa ni imsakum bima'rufin. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Si lazima ndoa yako mke wako awe ni ukhti, awe ni ustadhati, awe ana dini. Imsakum bima'ruf ni wewe, ni imsak, si tamasuk. Imsak maana yake ni wewe mume, si mke. Ni tasrih, maamuzi ya kuvunda ndoa umeachiwa wewe mwanamume, ndo asl. Kwa hivyo kuivunja na kuidhibiti ni mwanamume. Wewe ndo mwenye kushikilia ndoa. Ndoa funguo zake zina mume. Kwa hivyo yawezekana ukaambulia mwanamke akawa ni mbaya, lakini bado una nafasi ya imsakum bima'ruf. Makosa ya vijana wetu, makosa ya vijana wetu huingia katika ndoa kwa kuongozwa na hisia za mapenzi. Mapenzi, nataka nizungumze kinaga ubwaga, mapenzi hayadhibiti ndoa baada ya kufunga ndoa. Mapenzi ni ufunguo wa makubaliano baina ya mume na mke. Kinachofanya ndoa iendelee si mapenzi, si mapenzi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipojiwa na yule sahaba Zaid, akamwambia Rasulullah, mke wangu mimi hunitia dhiki. Qur'ani yasema, Mtume alimwambia amsika alaika zaujak, amsika alaika zaujak. Si lazima mke awe yokufurahisha ndo ndoa iwe imetulia. Ukiona hawa wazee wameketi hapa, wakufungulie vitabu vao, wakueleze kuhusu ndoa. Ndoa ina mitihani mingi. Kwa hivyo ni mawili, aidha uidhibiti ndoa kwa misingi ya Kiislamu ama uivunde ndoa Kiislamu. Hakuna jambo la tatu. Wasia wangu wa mwisho, bwana harusi, ni kwamba mke unaenda kumwoa, mwanamke ndiye mwenye kuchangia ndoa kubakia kwa 99%. Mwanamke ndani ya Qur'an, ukisoma zile ayatul ahkam katika masala ndani ya nyumba, Allah asema wala tukhrijuhunna min buyutihinna, nyumba ni ya mwanamke kwa nasi ya Qur'an, nyumba si ya mwanamume. Min buyutihinna, nyumba ni za wanawake. Kwa hivyo wewe mwanamume ukiingia ndani ya nyumba, jua nyumba ni ya mke. Ndoa ambayo kwamba itafanikiwa ni ndoa ambayo kwamba mwanamke atajitambua katika ndoa kama ile ndani ya nyumba, na mwanamume atajua jukumu lake katika nyumba kama ile. Jukumu lako wewe ni moja tu, nalo ni kufacilitate na taking care ya nyumba ni jukumu la mwanamke. Kila mmoja akijielewa, hakutokuwa na kushindana, kujibizana, kwa sababu ikitokea ni kujibizana, hakutokuwa na heshima. Kukitokuwa na heshima, kutakuwa na maamuzi ambayo kwamba si mazuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma bil khair.
Shukran, jazakallahu khairan. Allah jalie nasaha hii Msaidie bwana harusi na vijana wengi ambao tunawaona hawajaoa, nasaha hii pia iwasikie. Kabla kumpatia kadhi wetu Sheikh Ali Abubakar, tafadhal maana huna, tafadhal, na nafasi yako nimekuwekea hapa. Bismillah. Vijana, nafikiri nasaha mmesikiliza na bwana harusi insha Allah, na wale wote ambao wameoa bado masulia yako kwenu katika kuiweka ndoa na kuiondoa insha Allah. Allah ajalie zidumu ndoa na hizi zitakazofungwa zote ziwe katika zenye kudumu insha Allah taala. Sheikhana tafadhal.
بسم الله. الحمد لله على كل حال، الذي جعل النكاح من أطيب الحلال، وألزم الطاعة على النساء، وأوجب القيام على الرجال، فكل راع ومسؤول عن رعيته في كل حال. ما اجتمع اثنان وحسن الزفاف وطاب وصال. صلى الله على سيدنا محمد عين الكمال، وعلى آله وصحبه نعم السادة وخير رجال. يا مكور الليل والنهار، ويا مقلب القلوب والأبصار، ويا محول الحول والأحوال، حول حالنا وحال العروسين إلى أحسن الحال. فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأود عليه. قال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال عليه الصلاة والسلام مخاطبا للشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاع. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فقولوا جميعا: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بسم الله. Hassan ibn Ismail ibn Sulaiman,
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان.
Naam.
Hassan bin Ismail bin Sulaiman,
Naam.
زوجتك وأنكحتك Fatima بنت Khatib ابن Kibana برضاها وبإذن وليها بالمهر المتفق عليه.
Naam. Bintu nikaha wa tazwijaha min mahari almutafaqi alayhi.
وأنا زوجتك، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Barakallahu lahuma wa baraka alayhima wa jaba minhum bil khair. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bi khair min sayyid. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al sita sahla. Faj'al umurana kullaha sahla bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad.